Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Katika jina lake Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kigiza ambayo mnajaribu kutawala nayo kwa ndugu yangu, sitakubali na sitakubali katika jina lake Yesu Kristo. Ninyi wawili, so mnatumika ndugu zangu, kichapo ambayo mnapitia kwa yale wakati ya bado hamjaijifunza mafunzo.
Deal with him.
Hii nguvu ya kigiza sitakubali nayo, na nimekuambia mara kama mia that hauwezani na Mungu ambaye namwabudu wewe kijana. Haujui yule Mungu ambaye namwabudu, na wewe pia hujui yule Mungu ambaye namwabudu.
Unangoja nini? Maliza yeye.
Chochote mnachofanya hapa, hakuna kitu kinachoweza tawala, na mtaweza in the mighty name of Jesus. Hamtaweza katika jina lake Yesu Kristo. Hamjui yule Mungu ambaye namwabudu nyinyi, na hii kitu ambayo mnafanya mkidhani mna nguvu nayo haitawasaidia. Cheka tu. Hii kitu ambayo mnafanya haitawasaidia. Hamjui yule Mungu ambaye niko naye na yule Mungu ambaye analala naye kila siku, kila wakati, yule Mungu ambaye analala na mimi akiniamusha kila siku, yule Mungu ambaye ananiamusha kila uchao, yule Mungu ambaye amesimama na mimi, yule Mungu ambaye anatawala na mimi, na mshindwe in the mighty name of Jesus. Sitakubali. Hamjui yule Mungu ambaye anatembea na yeye. Nimewakanya kwa miaka mingi sana nikiwaambia ya kwamba mjui yule ambaye anatembea na yeye, na leo ni onyo. Siku ingine sasa sitaweza kanyamaza na nyinyi. Leo ni onyo nawapea, na onyo ambayo nawapea ni that hamtaweza kacheza na yeye Mungu wangu.
Wewe.
In the mighty name of Jesus.
Wewe.
Shindwe katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Lazima nafsi ya ndugu yangu irudi salama. Lazima irudi. Lazima irudi. Haujui yule ambaye anatembea naye. Wewe unaongea kama binadamu, unaongea kama yule anayetumika.
Wewe. Wewe.
Haujui yule Mungu na haumjui.
Wewe.
Haujui Mungu wangu.
Wewe. Wewe.
Haujui Mungu wangu. Haujui Mungu wangu. Unaona mwili wangu mili. Yule aliye ndani yangu ni mkuu kumshinda.
Achana huo Mungu wako.
Shindwe katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina lake Yesu Kristo. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Katika jina lake Yesu Kristo.
Chukua
In the mighty name of Jesus. Hamwendi naye mahali. Hamwendi na huyu ndugu yangu mahali.
Unaenda naye.
Hamwendi naye mahali. Nimekemea hii pepo. Mbona mnatumika na hii nguvu ya kigiza? Mbona mmekubali kutumika nyinyi vijana wadogo? Mbona mmekubali kutumika wakati bado mna nguvu badala mtumikie Mwenyezi Mungu? Mbona mmekubali kutumika wakati bado mna nguvu? Mbona mmekubali kutumika? Natoa hii pepo ambayo iko ndani yenu in the mighty name of Jesus. Natoa in the mighty name of Jesus. Nayakemea katika jina lake Yesu Kristo. Nayavunja in the mighty name of Jesus. Kwa sababu mjui yule ambaye yuko ndani yangu, na mtatambua mpaka siku ambayo mtakuja huku. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina lake Yesu Kristo. Mnaenda wapi ndugu yangu? Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Hautaenda na yeye. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Kama wewe nikuja, wewe ni ndugu yangu nimekataa. Mshindwe katika jina lake Yesu Kristo. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Hello guys, hello beautiful people. Na wasalimu wote katika jina lake Yesu. Natumai mko wazima. Today was a wonderful day until the time that niliamka nikapata my brother yuko katika kwa nyumba. So ilinibidi mimi kama Collins niamke niende nitafute place yako because nilipokuwa nikiomba kuna kitu inaniambia ya kwamba wanahitaji kumchukua hadi yeye mwili wake, na sijafurahia sana, sijafurahia sana because he has been my friend na amekuwa close na mimi, na nilikuwa nimeamua ya kwamba liwe liwalo nitastick na yeye kwa sababu amestick na mimi kwa kila jambo, na kenye naomba tu ni just prayers from you ili tuweze kumsaidia ndugu yangu na sisi wote tuweze kusaidika kupitia hii janga ambayo inapita sisi aswa kama COLLINS VEVO's family. So mimi aswa nimechukua huyu rafiki yangu ambaye ako hapo ameshika kamera ili tuweze kufika mahali penye nasikia that kuna uwito fulani inanielekeza ni kama hako, sijui kama yeah, nasikia ni kama sauti. Hebu kuja, kuja, nasikia kitu kama hiyo. Najua nafsi yangu, Najua nafsi yangu inachonieleza. Hebu kuja. Oh my God, you are the one that I serve. In anything that I do, acha uitwe Mungu. Oh my God. Nasikia hiyo sauti ya kwake, lakini sijui haswa ako na pande gani. Hmm? You are the one that I serve. Najua uko Mungu, hakuna hakuna aliye kama wewe. Najua nasikia sauti yake, lakini sijui haswa anaweza kuwa kwa upande gani. Ha? Hakuna hakuna aliye kama wewe. Ah, hebu kuja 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 kuja. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sijui kama ni macho yangu naona ama ni hapana. Sijui kama ni macho yangu naona ama ni nini. Ah, si huyu anakaa ni kama huyo director wangu. Kuja. In the mighty name of Jesus. Ah, ama naona macho yangu mimi. Wewe ni nani wewe? Sijui naona macho yangu ama ni nini. Sio ni Nicholas. Sio ni director. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father Lord God, ambaye anajua hali ya wanyonge, ambaye anajua tunachopitia, ambaye anajua tunakoenda. Sio ni director? We director, director. Father Lord God. Unaenda na huyo mtu wapi? Unaenda na yeye wapi? Unaenda na yeye wapi wewe? Director, nilikwambia jikaze. Unaenda na yeye wapi wewe? Unaenda na yeye wapi? Unaenda na yeye wapi wewe? Unaenda na director wapi? Unaenda na huyo kijana wapi wewe? Na wewe ni nani? Director. Director, rudisha ufahamu yako ndugu yangu. Ni nini? Kuja. Hautaenda naye mahali. Hautaenda naye mahali in the mighty name of Jesus. Hauendi na huyo kijana mahali. Hauendi na huyo kijana mahali. Huyu kijana hauendi naye mahali. Na damu yangu sitapatiana, nimekataa. In the mighty name of Jesus. Na ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Damu yangu sitapeana. Nilisema sipeani damu yangu. Hautatumia huyu kijana. Hautatumia huyu kijana. Hautatumia huyu kijana, nimekataa.
Wewe unataka
Director.
nini?
Director, nataka kurudi kwa ufahamu yako ndugu yangu. Nini unafanya?
Mimi unaniongelesha.
Wewe unajua mwenye uko naye?
My God. Hati mfanyikazi wenyu.
Jina ya Mungu sitaji hapa.
Oh my God, in the mighty name of Jesus. Wewe unajua huyo ni mfanyikazi wenyu, huyo ni mfanyikazi wenyu mgani? Tangu lini ushaifanya kazi nao watu? Nilikwambia pia wewe jikaze ili ile kitu iko ndani yako iweze kutoka.
Ule mwenye umeacha kwa nyumba nataka umlete hapa.
Mwenye nimeacha kwa nyumba mgani? Lazima nafsi ya ndugu yangu irudi in the mighty name of Jesus. Nakemea hiyo pepo ambayo inasimama kando yako. Na ikemea katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Unataka kufanyia nini ndugu yangu wewe? Unataka kufanyia nini ndugu yangu? Hautaweza katika jina lake Yesu Kristo. Lazima nirudishe huyu ndugu yangu nafsi yake irudi. Lazima nirudishe ndugu yangu nafsi yake irudi katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Unataka kufanyia nini ndugu yangu wewe? Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Mbona wewe kubali pia wewe utumike katika hiyo nguvu za kigiza? Mbona kubali pia wewe utumike? Mbona kubali utumike? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Na waste time yako.
Ndugu yangu, lazima nikurudishe.
Na waste time yako.
Najua hiyo kenye naongea ndani yako sio wewe. Juu nakujua. Nakujua.
Hujawahi kutana.
Na katika jina lake Yesu, hiyo kenye iko ndani yako nimekuambia pia wewe ipige. Usikubali.
Sikujui, toka hapa.
Sitaenda kama sijaenda na director wangu, na siendi mahali. Katika jina lake Yesu Kristo. Wewe unaenda wapi? Umefanyia nini huyu? Umefanyia nini huyu wewe? Umefanyia nini huyu? Na ushindwe katika jina lake Yesu. Ushindwe katika jina lake Yesu. Unajaribu kufanya nini? Unajaribu kufanya nini? Unajaribu kufanya nini?
Unapoteza muda.
Director, nimekuambia na ninarudia tena. Usikubali pia wewe utumike jinsi unavyotumika. Jaribu pia wewe kupambana huko ndani, pigana na hiyo nguvu za giza. Director, pambana. Na kujua ndugu yangu, tumekuwa nawe katika hii ibada. Usikubali. Najua una nguvu, najua una uwezo. Usikubali. Na wewe ni nani wewe? Wewe unataka kufanyia nini ndugu yangu? Umetoka pande gani? Umetoka pande gani? Sitakubali ndugu yangu atumike katika hiyo nguvu za giza. Na mimi sitakubali kutoa damu yangu ili nifanye kitu yoyote, kwa sababu Yesu mwenyewe alishatoa damu yake na ilishatosha. Sitakubali in the mighty name of Jesus. Sitakubali. Ushindwe katika jina lake Yesu. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Jesus. Jesus Christ. Okay. Umetoka hivi sasa unataka kujaribu nini wewe? Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Nguvu za giza. Nguvu za giza. Hii nguvu za giza. Hata nguo zenye mmevaa hizi za nyekundu hizi hazitafanya kazi. Hata ukuje kama umegeuza nini, hautafanya kazi. Hautaweza katika jina lake Yesu. Hautaweza. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Hii nguvu ambayo unakuja nayo, unadhani utanitisha ukiwa umefanya hivi? Unadhani utanitisha? Lazima nitamchukua ndugu yangu. Lazima nitamchukua ndugu yangu. In the mighty name of Jesus.
Hey, stop!
Lazima urudishe kwa ufahamu yako ndugu yangu.
Stop!
Stop ni nini? Unajua unachofanyiwa? Lazima nikurudishe katika ufahamu yako. Na utashindwa katika jina lake Yesu Kristo. Hiyo nguvu ambayo inatawala katika hiyo mwili naivunja. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Katika jina lake Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya kigiza ambayo mnajaribu kutawala nayo kwa ndugu yangu, sitakubali na sitakubali katika jina lake Yesu Kristo. Ninyi wawili. So mnatumika ndugu zangu.
Kichapo ambayo mnapitia kwa yale wakati ya bado hamjaijifunza mafunzo.
Deal with him.
Hii nguvu ya kigiza sitakubali nayo, na nimekuambia mara kama mia that hauwezani na Mungu ambaye namwabudu wewe kijana. Haujui yule Mungu ambaye namwabudu, na wewe pia hujui yule Mungu ambaye namwabudu.
Unangoja nini? Maliza yeye.
Chochote mnachofanya hapa, hakuna kitu kinachoweza tawala, na mtaweza in the mighty name of Jesus. Hamtaweza katika jina lake Yesu Kristo. Hamjui yule Mungu ambaye namwabudu nyinyi, na hii kitu ambayo mnafanya mkidhani mna nguvu nayo haitawasaidia. Cheka tu. Hii kitu ambayo mnafanya haitawasaidia. Hamjui yule Mungu ambaye niko naye na yule Mungu ambaye analala naye kila siku, kila wakati, yule Mungu ambaye analala na mimi akiniamusha kila siku, yule Mungu ambaye ananiamusha kila uchao, yule Mungu ambaye amesimama na mimi, yule Mungu ambaye anatawala na mimi, na mshindwe in the mighty name of Jesus. Sitakubali. Hamjui yule Mungu ambaye anatembea na yeye. Nimewakanya kwa miaka mingi sana nikiwaambia ya kwamba mjui yule ambaye anatembea na yeye, na leo ni onyo. Siku ingine sasa sitaweza kanyamaza na nyinyi. Leo ni onyo nawapea, na onyo ambayo nawapea ni that hamtaweza kacheza na yeye Mungu wangu.
Wewe.
In the mighty name of Jesus.
Wewe.
Shindwe katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Lazima nafsi ya ndugu yangu irudi salama. Lazima irudi. Lazima irudi. Haujui yule ambaye anatembea naye. Wewe unaongea kama binadamu, unaongea kama yule anayetumika.
Wewe. Wewe.
Haujui yule Mungu na haumjui.
Wewe.
Haujui Mungu wangu.
Wewe. Wewe.
Haujui Mungu wangu. Haujui Mungu wangu. Unaona mwili wangu mimi.
Kuja huo na huo Mungu wako.
Yule aliye ndani yangu ni mkuu kumshinda.
Kuja na huo Mungu wako.
Shindwe katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina lake Yesu Kristo. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Katika jina lake Yesu Kristo.
Chukua ndugu.
In the mighty name of Jesus. Hamwendi naye mahali. Hamwendi na huyu ndugu yangu mahali.
Unaenda naye.
Hamwendi naye mahali. Nimekemea hii pepo. Mbona mnatumika na hii nguvu ya kigiza? Mbona mmekubali kutumika nyinyi vijana wadogo? Mbona mmekubali kutumika wakati bado mna nguvu badala mtumikie Mwenyezi Mungu? Mbona mmekubali kutumika wakati bado mna nguvu? Mbona mmekubali kutumika? Natoa hii pepo ambayo iko ndani yenu in the mighty name of Jesus. Natoa in the mighty name of Jesus. Nayakemea katika jina lake Yesu Kristo. Nayavunja in the mighty name of Jesus. Kwa sababu mjui yule ambaye yuko ndani yangu, na mtatambua mpaka siku ambayo mtakuja huku. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina lake Yesu Kristo. Mnaenda wapi ndugu yangu? Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Hautaenda na yeye. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Kama wewe mkuja, wewe ni ndugu yangu, nimekataa. Mshindwe katika jina lake Yesu Kristo. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. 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 Director. Director. In the mighty name of Jesus. Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? Huyu ni nani huyu? Umepeleka wapi ndugu yangu wewe? Hapana, hii si nguvu ya kawaida. Hii nguvu imekuja si ile yenye nilikuwa nimeona awali. Shindwe in the mighty name of Jesus. Umepeleka ndugu yangu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Utashindwa katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father Lord God. Katika jina lake Yesu Kristo. Hii pepo ambayo nimeona si ya kawaida. Hii si ile pepo ya kawaida. Hii nguvu si ya kawaida. Hii si ile nguvu ambayo nimeona awali. Ishindwe katika jina lake Yesu Kristo. Lazima mtarudisha ndugu yangu. Lazima mtarudisha ndugu yangu. Lazima mtarudisha nafsi ya ndugu yangu. Lazima mtarudisha nafsi ya ndugu yangu in the mighty name of Jesus. Hakuna penye mtaenda na yeye, nimekataa.
Nimekataa in the mighty name of Jesus. Lazima rudi ndugu yangu in the mighty name of Jesus. Katika jina lake Yesu Kristo. Katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Je, mwajua niliwapa siku ya kufanya yale niliwaeleza mfanye? Je, mwajua? Kwa sababu muda wa yoyoma. Msipochunga nafsi yake director wa Collins itaenda, na msipochunga nanyi pia nyinyi yenyu itakujiliwa na kuchukuliwa. Mnastahili nyinyi nyote mfanye yale niliwaeleza. Toeni sacrifice yenyu muweze kuvunja madhabahu ambayo yalikuwa yamewekwa ili kuharibu maisha yenyu. Nilisema awali, tena narudia, hakuna damu nyingine litatolewa ya Yesu Kristo mwana wake Yesu ilitolewa ili iweze kukomboa nyinyi nyote. Hakuna damu nyingine linaweza kumwagwa kwa sababu ya mtu wala binadamu yoyote isipokuwa yake Yesu. Hakuna muda, narudia, hakuna muda. Mnastahili kuvunja madhabahu, mnastahili kuvunja madhabahu, mnastahili kuvunja madhabahu kabla ifike kwenyu mnaonitazama.